Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo imekuwa ni siku ngumu kwetu kidogo, kwa sababu tumepata msiba wa mtoto Evans ambaye tulimfahamu kipindi cha mwezi mmoja na kitu uliopita, na tulianza kumsaidia kwa sababu alikuwa tayari ameanza kufanyiwa matibabu ya saratani hospitali ya Rufaa Bugando. Kwa hiyo sisi tulianza kumsaidia vile vitu muhimu ambavyo alikuwa anakosa. Na tulipokutana naye alikuwa hana hela, bibi yake ndo alikuwa anamhudumia. Kama ndio kwanza unamuona, kama ndio kwanza unakutana na hii story, bibi yake alikuwa anamhudumia na walikuwa wameruhusiwa kurudi nyumbani, lakini alikuwa hana nauli. Hivyo tulimwombea kutoka kwenu, mkawa mmemchangia akapata shilingi 600,000 kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini baada ya kumpatia bibi yake kwamba aende kijijini, tuliona kwamba yule mtoto alikuwa hawezi kusafirishwa kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Hivyo bibi yake tuliongea naye tukakubaliana abaki tu hapa, na alibaki, tulikaa naye. Ni mtoto alikuwa na upendo, alikuwa na furaha, alikuwa anatamani kuongea, lakini alikuwa na uvimbe mkubwa sana mdomoni, kichwani, mkononi, mguuni. Saratani ilikuwa inamtesa sana. Kwa hiyo tulimrudisha kliniki yake, na alipofika madaktari wakasema amezidi kudhoofika, hivyo hatopewa tena chemotherapy, yani mionzi. Kwa hiyo aliendelea kubaki hospitali mpaka siku ya jana jioni ya tarehe 8 alipoteza maisha, Mungu alimchukua. Lakini kwa upande wangu mimi kama mama, kama mlezi, kama mtetezi wake pia, kwa jinsi ambavyo nilikuwa ninaona akiteseka, kwa sababu alizidi kuvimba mara tatu ya alivyokuwa amevimba. Alifika mahali mpaka nikafikia kwamba huwezi tena kumpiga picha, na huwezi, kama una roho ndogo huwezi kumwangalia mara mbili, kwa sababu mdomo wake ulitanuka sana mpaka huku, na akawa na kidonda na uvimbe mkubwa sana uliokuwa unatoka mdomoni unatoka nje. Kwa hiyo akawa pia hawezi tena kula, akawa anaishi sasa kwa kutumia tu drip. Lakini nilifika mahali nikaambia Mungu, kama huyu malaika ipo siku utamchukua, na kuomba umchukue basi hata leo, kwa sababu nilikuwa ninaangalia anavyoteseka, alafu mwisho wa siku aje afariki tu na hatopona. Nikamwambia Mungu ni bora tu ukampumzisha. Lakini mipango ya Mungu huwezi kujua, Mungu ni mpaka ampende kiumbe wake. Kwa hiyo imefikia amepoteza maisha, na msiba ni wa kwetu Nitetee, pamoja na wewe unayenitizama. Ninakuomba chochote kidogo unidondoshee kwenye simu zetu ili tuweze kufanya huu msiba. Nakumbuka ni mwezi mmoja umepita tangu tumempoteza mtoto Asteria ambaye tulimpeleka kule mkoani Kagera, lakini nilisikitika tu kwamba hatukupata mchango wa ule msiba, ilibidi nitoe kwenye biashara zetu za Nifo Product ambazo ziliweza kusimama zaidi kwenye ule msiba. Na namshukuru Mungu tulimaliza. Lakini nawaomba, ninakuomba uwe na dini yako yoyote ya Kiislamu, ya Kikristo, dini yako yoyote, naomba moyo wako ukakusukume unisaidie. Msiba huu ni gharama kubwa, anatakiwa atolewe hapa. Bibi yake ameomba sana, kama ambavyo tulimsaidia, tumsaidie aweze kumpeleka mjukuu wake kijijini kule Mara. Ni kati ya Rorya nadhani ndipo anapotakiwa kupelekwa. Kwa hiyo bila msaada wako, bila kunishika mkono, hakika peke yetu hatutaweza. Lakini pia hapa niko kwenye jumba letu la upendo ambapo anaishi Sada, mgonjwa Sada, kuna Mage, kuna Janeti, kuna Jovita, kuna mamake Sada na pia kuna bibi yake Jovita. Na leo tutakwenda kuongea na Sada kwa sababu nilikuja juzi kumtembelea. Aliniomba nimnunulie senene, nikamletea senene. Basi wakati anakula senene akaniambia, dada, ninatamani kukuambia kitu. Nikamuuliza unataka kuniambia nini? Niambie, maanake unaniambiaga vingi hata haviishi. Basi akaniambia, mimi ninatamani kutoka kwenye dini ya Kikristo nirudi kwenye dini yangu ya Kiislamu ambayo ndio nilipozaliwa. Nikamwambia wewe ni mtu mzima na zaidi ya miaka 40, huhitaji kuniambia mimi kama kuniomba ushauri. Hiyo ni ya kwako, inatoka moyoni mwako, kwa hiyo ni ruksa yako wewe mwenyewe. Basi akaniomba nimtafutie shehe, na shehe alikuja akamsomea, kwa sababu mimi ni Mkristo sivijui sana.
Akamsomea na akawa amerudi kwenye dini yake, akatoka kwenye Sara akarudi kwenye Sada yake ya mwanzo. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na tuangalie pia ana maendeleo gani, na ni muda ambao ninamtembelea asubuhi na kumfanyia usafi wa kidonda chake. Namshukuru Mungu anakula vizuri, na ndio maana mnaona mpaka leo ana survive, anaongea, anacheka, japokuwa na yeye pia daktari alisema hawezi tena kufanyiwa chemotherapy kwa sababu afya yake imedhorota sana. Mpaka tena pale afya yake itakaporejea ndipo anaweza tena kafanyiwa chemotherapy. Basi nitakwenda kuongea nao. Ni familia yangu, ni familia nzuri sana, wanaishi kwenye nyumba hii ambayo nipo. Karibu tuongozane. Hodini. Asante, mko poa? Mambo zenu? Nimevaa nani? Nimefunika korona. Sasa salama nawapenda mama. Sanitizer. Sanitizer mage. Paka sanitizer. Tufukuze korona. Korona nenda ulikotoka. Wewe ni Sara au ni Sada?
Yote sawa tu mimi.
Upake korona mwanangu.
Nitapakaje sasa hivi? Mkono mmoja.
Mwingine?
Umesahau mwingine.
Mwingine ni nini? Sio hapo umepungua.
Labda mfanye vile. Asante.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea taratibu, lakini huu mkono tu huu ndio nichanganya na kuinuka, ndio kazi.
Kuinuka unashindwa.
Nashindwa.
Pole.
Asante, yani nimetoka saizi hapa kurudi usiku nishakula, lakini vivi hamna, ujue nimesahau.
Umesahau nini?
Hii sijui tu, yani sirudi, niko nikoshe pale sebuleni basi, siwezi kabisa.
Kwa nini kile kitanda ulisema tukitoe?
Kirefu nilishindwa
Kupanda.
Na nililala tu hivi, sijui zile kama nalipasua nikasema ye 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 ye, kazi yo kangu simalizike.
Katiti kako kasitoke. Pole.
Asante dada.
Kwa hiyo ukishatoka pale ukaja hapa inakuwaje?
Kuinuka sasa, kwanza kujibulia toka tu pale kufika hapa, kasheshe
Shida ni nini?
maumivu.
Maumivu ya mkono eh? Yeah.
Na miguu imejaa hii.
Miguu imevimba? Utakuwa sawa.
Ay, dada,
Yaani wewe utapona.
useme hivi nimepona.
Yes, unaona sasa? Hivi vingine ni vinyongeza nyongeza tu.
Nimepona, hivi vingine vikwazo.
Ni vikwazo tu, vitatoka. Si ndio?
Dada.
Na watu wanakuombea sana eh?
Dada Amina.
Watu wanakuombea sana sana.
Amina. Hadi kichwa kinaniuma.
Kwa nini?
Kichwa. Sijui tu labda
Si dawa zako unakunywa?
hizo. Nakunywa angalau zilipofika nakunywa.
Unakunywa hizo ndo zinazokusababisha upumzike vizuri. Si ndio?
Hapa nina usingizi yani.
Kwa ni kuacha upumzike. Sina kidonda na kusafisha. Sasa sikiliza. Sema daktari amekuja.
Daktari amekuja.
Hakuna namna.
Hakuna namna.
Hata ukijishtua shtua lazima tusafishe. Si unasikia hakuna harufu, hakuna nzi. Kwa sababu sisi ni wasafi, si ndio eh? Hakuna namna, tunasafisha kidonda.
Ndio.
Jamani, huyu ni Sada ambaye anaishi kwenye jumba letu la upendo. Kama nilivyowaambia humu ndani kuna watu wengi, sema uzuri ni nyumba kubwa. Kwa hiyo wapo na naona wote wamejikusanya sehemu moja, wanakuwa kama ni wakati wa kula, wakati wa kuangalia TV kidogo, wanakuwa pamoja. Lakini wakati wa kulala kila mtu analala kwake. Basi niko nao. Huyu ni Sara Sada, anakwambia akishuka pale hawezi kurudi tena, lakini nampenda kwa sababu anasema yeye amepona.
Pona.
Unawaambia nini wanaokutizama leo?
Leo.
Yaani mimi nawaambiaje? Nawaambia mimi nimepona.
Umepona.
Tuendelee kumuomba Mungu.
Na watoto wako kule kijijini unawaambiaje?
Nawaambia nimepona, tuendelee kumuomba Mungu.
Na utarudi nyumbani mzima.
Na narudi nyumbani mzima.
Tunakuombea na tunakupenda.
Amina dada.
Sasa mbona unaanza kuweka malengelenge kama unataka kulia?
Hapana, wasiwasi wako.
Senene bado zipo au zimeisha?
Bado zipo kidogo.
Haya. Tukishaosha kidonda tutakula.
Haya.
Sara.
Be, yaani najisikia faraja.
Unajisikia faraja?
Yaani najisikia raha sana.
Nikikushikashika hivi?
Mgongo unavyoniosha. Nasinzia na kusinzia.
Mafuta yameisha.
Yameisha. Sasa naosha.
Sina kushikashika sasa, nitakushikashika mwili mkavu. Unafurahia?
Nafurahia dada. Naona napata na usingizi dada yake.
Nikusafishie papa?
Hapa.
Nikusafishie papa kidonda, sawa?
Sawa tu.
Mfanyia usafi Bi Sada na sasa amekuwa msafi na mara nyingi tunajitahidi sana afanye mazoezi kwa sababu anavimba miguu. Kwa hiyo akitembea tembea kidogo miguu inakuwa inaachia. Kwa hiyo ndo akishamaliza kufanya usafi tunamtoa nje, anatembea kidogo anarudi ndani, anatembea kidogo anarudi ndani. Kwa hiyo kama hivi umemuona ametembea kidogo, lakini wakati wa kurudi ameshindwa. Mbona umeshindwa kuendelea mama?
Nimeshindwa.
Kwa nini umeshindwa?
Naota jua, baridi kali.
Unaota kajua?
Baridi kali.
Kipara chako cha nini hiki?
Cha Masai.
Cha Masai.
Kama Masai kipara.
Kizuri lakini si unaona unapendeza. Je, nikuletee reni za Wamasai uvae?
Za kawaida za Masai sitakuwa Masai.
Yaani wewe Sara unawakatazaga kukuogesha vizuri. Unaona?
Jamani, ni mama mwenyewe.
Ukimwogesha huwa unamsugua vizuri.
Mimi sijakataza kuoga.
Hii tu mwili mzima unajimenya.
Anatoka ngozi.
Eh.
Niko na mama yake Sada na yeye ndo anayemhudumia kwa karibu kabisa, japokuwa tunasaidiana, lakini yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Mama, hongera na Mungu atakubariki.
Amina.
Hali yake kwa sasa unaionaje wewe kama mama?
Hali yake kwa kweli bado miguu imevimba, yaani tu mwili wote tumekuwa mzito sana, kumenywa mpaka watu wawili. Kwa kweli bado anaumwa.
Nilipokuja hapa juzi aliniomba nimletee senene, nikamletea senene, akaniambia dada, natamani kurudi kwenye dini yangu ya Kiislamu. Na yeye, wewe ndo ulimwambia arudi au yeye mwenyewe ndo aliamua?
Hapana, ile juzi jioni aliniambia hivi, mama, nikwambie kitu. Nikasema niambie. Mimi mama nataka nirudi kwenye dini yetu. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia mimi mama narudi kwenye dini yetu ya Kiislamu. Nikamwambia alhamdulillah, haina shida. Inabidi mwambie dada yako. Dada yako Flora aliyokuleta huku mwambie naye awe na hizi taarifa kama jinsi ulivyomwambia kwamba unaingia kwenye Ukristo. Inabidi nao kwa Waislamu wewe tena kwa kurudi kwenye Uislamu wako umwambie awe na taarifa zote. Sio ukae kimya mpaka kuondoka mpaka kufanyaje, haiwezekani. Akasema haina shida mama, kesho mimi nitamwambia dada akija. Na kweli ulipokuja akakwambia dada nikwambie kitu, ukasema ha, niambie dada. Mi dada, mimi naona nimesharudi kwenye dini yetu, ni dini yetu. Akamwambia kweli Sada, nasema kweli? Akasema ni kweli, ndivyo nimekuambia. Na wewe ukasema hivi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sina kinyongo, mimi nasaidia watu wote, awe Muislamu au Mkristo. Mwenyezi Mungu akujalie kurudi kwenye dini yako. Basi
Basi mtazamaji, umemsikia mama yake Sada, na ni kweli nilifika hapa Sada kama ameniambia natamani kurudi kwenye dini yake, nikamwambia ni mtu mzima, kwa hiyo nisingeweza kubishana naye, amerudi kwenye dini yake ya Kiislamu, na ninawashukuru sana. Pale ambapo aliwakosea tumsamee, kama alikosea Wakristo tumsamee, kama alikosea Waislamu tumsamee, lakini dini ni dini tu. Na kingine tuache kumwongelea vibaya. Huyu dada ni mgonjwa kweli kweli. Wakati mwingine ninaona hata kama yani wakati mwingine akili yake inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na yuko kwenye dini yake ya Kiislamu. Naombeni muombee sana, Mungu aweze kumpunguzia maumivu. Unawaambia nini wanaomsaidia mami?
Mimi nawaambia Mungu awajalie sana, wazidi kutusaidia. Hali bado inasumbua, bado Sada anaumwa. Mimi nawaombeni wote mmetusaidia, muendelee kutusaidia, muendelee kumsaidia huyu dada na yeye azidi kutusaidia. Na washukuruni wote.
Pole sana mama. Na nyumbani kule wanaendeleaje?
Nyumbani kule kwa kweli walishabaki ni wawili tu, katoto kadogo na mdogo wangu ambaye alikuja kuugua pale nyumbani, ndio yuko pale nyumbani anisubirishia ile nyumba. Basi
Jamani, pia kuna ile nyumba ambayo tulimjengea Sada imemalizika, imewekwa milango, madirisha, lakini nilikuwa naomba mtupe nguvu kidogo angalau tuweze kuipiga ripu na kumalizia kwa nje. Naamini Mungu atawabariki wote kwa kile ambacho mnakifanya kwa familia hii. Haya mama, nakushukuru sana.
Asante mama, Mungu awajalieni sana. Mimi hakuna kingine ninachokitoa, ni shukrani nyingi sana ziwafikie wote mliofanya hiyo kazi. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie baraka pale mlipotoa, awaongezee.
Halo, habari?
Wema, unafahamu Lumala makaburini? Naomba umlete hapo maeneo hayo, ni jirani na hapo. Ni shilingi ngapi kwanza? Maana naweka kutuma dereva. Naona kama atanichelewesha. Ni 15 madereva wananichajigi. Ni maeneo ya makaburini. Yaani hapa niliposimama makaburi nayaona.
Watanzania tunashukuru sana kwa sapoti zenu na ziendelee, maana huyu dada anafanya kazi ngumu. Naomba tena na tena Watanzania, huna kipato, ukosi chochote, hata basi ukosi chochote cha kuweza kusapoti. Tumsapoti huyu dada ili aweze kusaidia wengi zaidi, aweze kuvumbua wengi zaidi, maana gharama za saratani ni kubwa. Kwa hiyo kazi anayofanya tuwe nyuma yake. Tunaomba sana Watanzania tuwe nyuma ya Flora Lauwo Nitetee.
Siku yetu sio nzuri sana kwa sababu tuna majonzi ya kumpoteza mtoto wetu Evans, na bibi yake ndo amerudi kutoka hospitali ya Bugando, amerudi hapa ili tuweze kukaa tuangalie nini cha kufanya. Kwa hiyo tumekaa naye kidogo, sasa hivi amepoa, tunaweza tukaongea naye, lakini pia imebidi tumuhamishe Sada, tumpeleke mbele kabisa ili asisikie, kwa sababu akisikia mara nyingi mtu amefariki analia, anasema bado mimi, bado mimi. Kwa hiyo tumeona tumuondoe hapa asijue nini kinachoendelea. Niko na bibi yake na Evans. Huyu ni bibi yake mzaa mama yake. Atatukumbusha majina yake. Mama, majina yako ni nani tukumbushe?
Naitwa Martha Zefania.
Anaitwa Martha Zefania. Pole sana bibi Evans.
Asante.
Mimi ni usiona Evans alivyokuwa anateseka mami.
Ndio.
Kwa hiyo tumuombee, si ndio?
Ndio.
Kwa sasa baba yake mzazi ameshapatikana alipo?
Hamna bado.
Nini kinafanyika sasa?
Evans baba yake aliyemuoa mama yake amesema anamchukua.
Aliyemuoa mama yake anafanya kazi gani?
Ana kazi, anafanya kazi ya kutega.
Na kipato chake ni kikoje?
Ni kidogo.
Sisi kama Nitetee ambaye tulikufahamu sio siku nyingi ukiwa unateseka na Evans na wadau mbalimbali ambao wanakufuatilia, unatamani tukusaidie nini?
Nilikuwa naomba mnisaidie na usafiri wa kumsafirisha Evans na jeneza na pesa ya kulipa mochwari.
Pole sana mama. Mungu yupo. Mungu hakuachi.
Asante sana.
Muombe sana Evans, na mimi pia ameniumiza sana.
Evans nitaendelea kumuombea, lakini namshukuru Mungu. Nitaendelea kumshukuru Mungu na nitaendelea kumuombea amweke mahali pema.
Unawaambiaje waliomsaidia mpaka tulipomfahamu mpaka leo?
Nawashukuru sana waliomsaidia Evans kwa huduma tangu nimeingia Bugando mpaka leo hii. Nilikuwa nakula vizuri kwa niaba yenu mpaka sasa hivi. Nawashukuru sana, muendelee kuwa na moyo huo, muendelee kuwasaidia na wengine pia.
Mtazamaji ambaye unanifuatilia, mama huyu anaomba tumsaidie Evans aweze kwenda kuzikwa nyumbani, lakini pia kuna gharama za jeneza, usafiri, ni msiba ambao ni wa kwetu, na amesema kwamba baba aliyemuoa mama yake amekubali kuchukua msalaba huo, lakini ni mtu ambaye hana kipato. Kwa hiyo naomba tusaidiane, tuendelee kushikana mikono ili basi tukamstiri Evans kwenye nyumba yake ya milele. Sina la ziada. Mungu awabariki sana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.